Naibu Waziri wa Maji na Umwagiliaji Isaac Kamwelwe ametoa wito kwa mkurugenzi wa halmashauri ya Igunga mkoani Tabora kuandika barua ya maombi ya kununuliwa kwa jenereta ambalo litawezesha maji kupatikana kwa urahisi katika eneo hilo. Akijibu swali bungeni mjini Dodoma, Kamwelwe amesema jenereta hilo litasaidia upatikanaji maji kutoka kwenye visima vilivyochimbwa kukabiliana na uhaba wa maji katika wilaya ya Igunga mkoani Tabora.
Kafanya utaratibu wa kununua jenereta. Kupitia bunge lako tukufu, Mheshimiwa Naibu Spika, nimwagize mkurugenzi wa halmashauri ya Igunga basi aweze kuleta andiko ili tuweze kuangalia uwezekano wa kununua jenereta iweze kusaidia katika kipindi hiki tunaposubiri kuwa na mradi mkubwa. Swali la pili, amezungumzia mji wa Nzega kwamba unapata 30% na maji yanapatikana mara tatu kwa wiki. Je, serikali ni lini itajenga matenki matano yaliyoahidiwa na Mheshimiwa Rais? Mheshimiwa Naibu Spika, nimjibu kwamba matenki matano makubwa yanajengwa kupitia huu mradi wa kutoa maji Ziwa Victoria na kupeleka miji ya Tabora, Nzega na Igunga. Kwa hiyo nimhakikishie Mheshimiwa kwamba matenki hayo yatajengwa kupitia mradi huu, lakini pia mradi utahusisha ujenzi au upanuzi wa mtambo wa kusafisha na kutibu maji. Kwa hiyo mradi huu ukikamilika, hoja zote ulizonazo Mheshimiwa mbunge zitakuwa zimeshapitiwa.
Upande wake, naibu waziri wa Kilimo, Mifugo na Uvuvi Tate Ole Nasha akijibu swali kwa niaba ya waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki, kikanda na kimataifa, ametoa wito kwa Tanzania kufuata taratibu za upatikanaji visa za nchi ya Uingereza ambazo kwa sasa amesema visa hizo hutolewa nchini Afrika Kusini na Kenya.
Waombaji wa visa hapa nchini wanatakiwa kuwasilisha maombi yao na nyaraka zinazohitajika katika kituo cha kuomba visa, Visa Application Center kilichopo Viva Tower, Dar es Salaam. Kituo hicho ndicho chenye jukumu la kusafirisha maombi yao kwenda Afrika Kusini na kurejesha nyaraka husika kwa waombaji nchini. Muombaji halazimiki kufuata huduma hiyo nchini Afrika Kusini. Hata hivyo, ubalozi wa Uingereza Nairobi unashughulikia maombi machache ya visa, restricted number of applications, kwa viongozi wa serikali na watendaji wengine wenye pasi za kidiplomasia, hasa katika hali ya dharura. Maombi hayo yanapaswa kupelekwa moja kwa moja ubalozi wa Uingereza Nairobi na waombaji wenyewe au kupitia ubalozi wa Tanzania Nairobi. Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kuwakumbusha waheshimiwa wabunge pamoja na Watanzania wenzangu kwamba zoezi la utoaji visa lina utaratibu wake, na moja ya taratibu hizo ni kwamba nchi inayotoa visa ina uhuru wa kuamua ni wapi itatolea visa hizo. Kwa mantiki hiyo, hata serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia balozi zake zilizopo nje inazo taratibu zake za kutoa visa kwa wageni wanaotembelea Tanzania. Ni vyema Watanzania ambao wangependa kutembelea nchi ya Uingereza wakazingatia taratibu zilizowekwa za nchi hiyo katika maombi ya visa, ikiwemo kuomba visa mapema, kuwasilisha nyaraka zote muhimu na taarifa sahihi ili kuepuka usumbufu usio wa lazima.